Mimi kama Nuru Maloba Okanga nitakubaliana na Deno.
Acting MCA.
Naitwa Nuru Maloba Okanga kutoka Kakamega, Matungu, Orera. Mimi Mr. Speaker, ile maneno Deno anaongea ni ukweli mtupu.
Hawa.
Lazima sisi kama vijana tushikane. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Hawa wazee wametengeneza mali, wako nayo na wako na mali ya kutosha kwa manyumba zao. Chakula yao inatoka kwa fridge, daktari anapima ndio inapikwa. Daktari akimaliza kupika inapimwa kwanza.
Imekuja
Mr. Speaker, before niingie kwa mada siku ingine, nilienda kwa Musalia Mudavadi, mimi Nuru Okanga hapa Karen kufanya repair ya manyumba.
wamefikaje mpaka Uganda? Nyeta Uganda ni karibu.
Tulipewa huko kwa mani mwingine alikuwa hapo Kayole Mluya, akapewa sababu ya kwenda kufanya repair kwa Musalia Mudavadi. Mr. Speaker, nilisikia uchungu na nikasikia kulia, lakini sikulia. Musalia Mudavadi yako na umbwa nne zinatoshana hivi umbwa.
Motina.
Ati hizo umbwa Musalia Mudavadi sisi tunakula sukuma na anapikia umbwa nyama steak. Na hizo umbwa zimeandikiwa daktari. Daktari anapima nyama before ipikwe.
Ule mwenye alisimama.
Ikishapikwa daktari ana confirm kama imewekwa sumu, ndio umbwa inaenda kukula. Umbwa, pesa yetu ndio inanunua nyama ya umbwa. Pesa yetu ndio inalipa daktari wa kutibu umbwa. Mr. Speaker, kwa Musalia Mudavadi tulikula sukuma na umbwa imekula nyama.
Tena tena.
Mr. Speaker, mimi naongea nikiwa na confidence kwa sababu mimi nilienda kwa Musalia kama tumepewa sabu ya kufanya kazi.
Speaker. Speaker.
Musalia ako na umbwa ya kizungu kwa boma yake, karibu inatoshana na mimi kubwa.
Hey.
Musalia Mudavadi, ile ng'ombe nyama ile ya kwanza hii
Steki.
ananunua miguu tano, inakuja inapimwa, daktari anapima hiyo nyama. Akishamaliza kupima, wanaenda wanapika hiyo nyama. Ikishamaliza kupikwa, daktari ana confirm, anapima, inapoeshwa. Alafu kuna askari anapeleka nyama
Mimi ni saba
Ai, hapana, 90 something.
kwa umbwa. Askari anasimama hapa, hata mfanyakazi hakuli mwenye amepika.
Watoto wamepatikana Uganda 90
Umbwa ikimaliza kukula nyama, mfanyakazi anachukua hizo vyombo anaenda kuosha.
hii siku stima ilikuwa.
Yaani umbwa inaoshewa bakuli kama mwanadamu.
Hey.
Rudi kwa sukuma, rudi kwa sukuma.
Yezi kula
Na sisi kama tumeenda pale kwa Musalia kufanya kazi, tumepewa sukuma yenye haina mafuta hata haijafika. Sukuma. Juu mimi sio umbwa.
Wewe ngojei Mudavadi.
Alafu mnasema Musalia ni kiongozi.
Wewe upatie Mudavadi security.
Kiongozi wa nani?
Hiyo umbwa inapatia Musalia Mudavadi security.
Kiongozi wa nani? Kama wewe unapea umbwa nyama na mwanadamu huwezi mpea chakula ya kula ashibe, wewe ni kiongozi wa aina gani?
Wewe upatie Mudavadi security. Hiyo umbwa inapatia Mudavadi security.
So Mr. Speaker, venye Deno amesema, sisi kama vijana tusiposhikana, hao wazee watatumaliza. Saa hii vijana wako jobless, wazee wamepotea, hawaonekani. Saa hii hakuna marali. Ikikaribia 2026 hawa vijana ndio watakuja kusanywa hapa Jacaranda kuja ufanye bodyguard.
Hatuendi.
Na raundi hii tunaenda kwa kijana mwenzetu mwenye hana kitu.
Hey.
Rara kibasu.
Very good.
Lazima tuangalie mbele vijana.
Enda huko na maana.
Hey.
Chupa. Nunua, nunua.
Umekasirika, gonga hizo vitu zingine chini zote.
Nyana chini. Wewe uheshimu Musalia.
Hiyo ni huyo ni Mtembe. Gongeza chini.
Wewe wachane na hiyo mambo ya Musalia, ametumia sisi kama Waluhya bwana. Musalia ni nani? Who is Musalia this Kenya?
Mula,
Nuru apatie Musalia Mudavadi security.
Musalia is a party.
Mr.
Analala Kayole.
Speaker, Mr. Speaker,
Nuru ageuke.
mada nikiingia kwa mada, mambo ya airport
ah,
JKIA.
JKIA, Jomo Kenyatta International Airport ya kwenda ng'ambo na kurudi hapa Kenya na kwenda Kisumu na kufanya shughuli zingine.
International. Ya kwenda ng'ambo. Na
Mr. Speaker, mimi naelewa hakuna siku serikali ya Kenya itatoka nje ikuambia ya kwamba hiyo kiwanda tumeuza.
Hiyo utangojea mpaka shosho yako amuke. Utangoja mpaka shosho yako Kamau mwenye ulizika last year ataamuka. Ukingoja serikali iseme ya announce ati imeuza, my friend, utangoja. Mimi najua hiyo Kenyatta, hiyo kiwanja imeenda, Jomo Kenyatta imeenda. Mtu anakuja hapa anasema ati imepeanwa sub for 30 years na mwenyewe ako na 40 years. 30 years atakuwa na hii mafuta yenye anakula ovyo ovyo, anakula mtura kama mbuzi kwa barabara.
Anapata na kufa.
Mr. Speaker, sisi kama vijana lazima tuongee ukweli. Watu wawili hawawezi kaa mahali watuumize, ati tukiongea ati tulikuwa hiyo mrengo, ati tunyamaze tu.
Nani na nani?
Bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, toka uambie Wakenya Jomo Kenyatta iko namna gani.
Yes.
Mimi najua Raila Odinga angekuwa upinzani, hii maneno angekuwa amelipua. Saa hii Raila Odinga mwenye mimi najua angekuwa hajaenda kwa serikali, Raila angeita watu Kamkunji kueleza mambo ya airport. So tunataka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu umeenda pale na imetokea Jomo Kenyatta imeenda, tokea useme ni hilo 40 billion yenye mlikuwa mnaendea ni ilikuwa ya Jomo Kenyatta ama ilikuwa gani yenye mlikuwa mnaenda wewe na Ruto, watu wawili. Saa hii sasa Mr. Speaker, maskini hana chake. Mheshimiwa Raila saa hii chakula yake imeshapimwa na daktari, inapikwa. Na wewe uko hapo unapiga tu kelele nga, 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 nga. Utapiga kelele na unakula chakula ya sumu huku Soweto. Ugali sukuma, ugali maharagwe.
Unasikia mtu wa Karen venye anaongea?
Na matumbo hapo chini. Mimi sio mtu wa Karen, naongea nikiwa mtu wa Jacaranda, natetea wa Kenya.
Good boy.
Mimi sikai Jacaranda, mimi nakaa hii Soweto. Hii porojo mmeanza mambo ya Karen, wachaneni nayo. Mimi ni mwananchi wa Soweto na mimi ni mwananchi Mkenya asili wa kawaida ambaye natetea wa Kenya.
Halisi.
Mr. Speaker, hatuwezi kosa kuongea ati najua sasa watu wanasema ati Oscar Sudi amenibaia, sijaona nyumba yenyewe na mmeanza porojo.
Oi. Unaionea chini.
Nuru,
Nuru.
Hawa jamaa wanataka maneno kutoka kwako, usiongelee hizo.
Go direct to the knee.
Mr. Speaker, Mr.
Kina kitu wanataka kwako, usiongee vitu kama hizo.
Speaker, mimi kama Nuru Okanga naambia government yetu ya Kenya, ukiona wale watu wanagoma, wale wanafanya Jomo Kenyatta, wanajua ni nini wameona, ndio maana wanaenda strike.
Bwana, msisonge karibu na wasichana hapa watu wa media. Bwana, huyu ni mtu wa media ni nani hapa ninataka nijue. Basi.
Hakuna siku mfanyakazi mshahara yake itakuwa sawa aende strike, hiyo haiwezekani. So wale watu wa Jomo Kenyatta wanajua ni wapi wamefinywa. Na Mr. Speaker, tumeona hii Kenya kampuni mingi zimepeanwa sub, zimeanguka, haziko. Webuye Pan Paper out, Mumias out, Sony Sugar out, imepea Chemelil out, Moroni out, JKIA ndio hii pia itaenda out.
Sony Sugar, Chemelil, Moroni,
Kwa sababu gani? Watu wanaiba pesa wanaenda kuficha nje.
Molasses pia waliuza
Juzi Wavinya Ndeti amekuwa na 600 million kule nje, pesa yetu. Mumama mwenye anakojoa ako na 600 million.
Hey.
600.
Nuru huko juu.
Nakojoa kama nimesimama hivi, mama lazima akae hivi.
Kwa balcony.
Sema.
Shosho ndo anakojoanga kama amesimama.
Lazima sisi kama Wakenya tukitaka tukue safe na uongozi, vijana washika ID na mtoke nje 2027, tumalize mambo ya corruption na tuchague vijana wenzetu.
Nje wanataka watu wakule mgongore.
Hii mambo ya kusema ati fulani ako na pesa, ati Waluhya ndio wanakuanga na hiyo tabia, ati mwenye amenipea ndio wangu.
Na Wajaluo. Mluya na Mjaluo.
Mluhya na Mjaluo,
Wajinga zaidi.
Nyama nyama na
ati mwenye amenipea ndio nitapea.
So Nuru,
Mr. Speaker,
Wajaka mnapenda pesa.
enda kwa mada kwa sababu wale wenye wanasema Waluo na Wajaluo hata wao ni Waluya na ni Wajaluo.
hata
So wanajiita wajinga.
pia mimi ni Mluhya na ni Mluhya naongea.
Sawa sawa, endelea kwa sababu.
And Mr. Speaker, lazima tuelimishane hii Kenya. Tukitaka uongozi tutafanya aje tupate uongozi bora, sio ya kwamba ati mwenye amenipea thao ndio nitapea kura. Mr. Speaker, unasikia aje mtu akikuja akikupea thao Umchague, alafu apotee miaka 5 na hiyo thao yako yenye amekupea imekusaidia nini?
Mwaka 5.
Hakuna, unga imeisha.
Rent unalipa 3,000. Chakula mtu anakula kwa siku moja, mtu inafaa ukule 400, mtu wa chini 400.
Rent mimi silipi 3,000.
Wewe unalipa ngapi?
Wewe unajua je nalipa 3,000?
Mada ingine ilikuwa gani, Mr. Speaker?
Security, security.
Sawa. Nikimalizia mambo ya security kule ni kwa Didmus Barasa, kwa kina Deno kule Bungoma.
Kwa kina Deno, usiende mbali, kwa kina Deno. Kiminini.
Kuna wengine wamepatikana watatu.
Unajua watu wa Bungoma, security inaanza na wewe mwenyewe. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Hii Kenya, kwa nini security inakuwa mbaya? Kwa sababu vijana hawana kazi. Akikwambia nipee simu na unakataa nayo, utanyongwa. Wale watu wanauana si ya kwamba wanataka kuuana, ni venye ameona simu ya 200 na hana kitu kwa mfuko, achukue hiyo simu auze apate unga kwa nyumba. So mimi nataka niseme hivi, upande wa kina Deno kule Bungoma, Wetangula ndio speaker, Musalia Mudavadi ndio anajiita namba 3 kwa serikali. Hao waende waongeleshe Kindiki, kama kuna vijana wanaua watu huku, Kindiki atume watu kule. Mwisho, Mr. Speaker, mada ya Museveni sikuwa nime.